Tumaini sina ila
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
mwamba ni salama, ni salama. Tuombe. Baba uliye mbinguni, twaja mbele yako tukinyenyekea, kwa kuwa sisi tu wadhaifu, hatujiwezi kujisaidia chochote, lakini wewe ndiye mwenye nguvu, mwenye uweza wote, na tunajikabidhi mikononi yako ili utunenee neno lako kulingana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Tujikabidhi mikononi yako tukiamini katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen.
Amen.
Nataka tusome katika kitabu ya Yeremia mlango wa 33 kuanzia mstari wa 14. Inasema, tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapolitimiza neno lile jema nililolinena katika habari za nyumba ya Israeli na katika habari za nyumba ya Yuda. Katika siku zile na wakati ule nitamchipukia Daudi chipukizi la haki, naye atafanya hukumu na haki katika nchi hii. Katika siku zile Yuda ataokolewa na Yerusalemu utakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. Maana Bwana asema hivi, Daudi hatakosa kuwa na mtu wa kuketi katika kiti cha enzi cha nyumba ya Israeli, wala makuhani Walawi hawatakosa kuwa na mtu kwa kusimama mbele zake na kutoa sadaka za kuteketezwa na kufikiza matoleo na kufanya dhabihu daima. Bwana asifiwe. Na tuketi chini.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hapa tunataka kuwa na somo ya kwamba Yehova ndiye utakatifu wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali tumesoma inasema ya kwamba kutakuwa na chipukizi, na chipukizi ni kusema a righteous branch, chipukizi ya haki, na jina lake kutoka nyumba ya Daudi. Bwana asifiwe. Kutoka nyumba ya Daudi kutakuwa na chipukizi.
Amen.
Kwa njia ingine inaitwa ni kama tawi litakaotoka katika mti wa Yuda, wa Daudi. Itakuwa ni kusema yeye ndiye branch itakayotoka katika mti wa Israeli, katika nyumba ya Israeli, na atakuwa mfalme, na yule mfalme jina lake litakuwa anaitwa Jehova, na jina lake atakapo ni hili, Bwana ni haki yetu. Kwa Kihibria ni inaitwa Yehova Tsidkenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Jehovah our righteousness. Nataka tujue sasa, hii ndio neno la saba la lile majina saba ya Yesu Kristo, ya Mungu katika kukomboa watu wake. Bwana asifiwe. Kwa nini anaitwa Yehova Tsidkenu au Yehova haki yetu? Ni kumaanisha ukisoma pale mbele kidogo inaonyesha yeye atakuwa mfalme. Bwana asifiwe. Kwa sababu Daudi alikuwa mfalme. Na katika mahali pengine inasema hivi katika kitabu cha Isaia 32 mlango wa 32 inasema, tazama Mfalme atamiliki kwa haki. Inaongea kuhusu Masihi atakayekuja, na wakuu watatawala kwa hukumu, na mwanadamu atakuwa kama mahali pa kujificha na upepo, na mahali pa kujistiri na dhoruba, kama mito ya maji mahali pakavu. Yeye atakuwa mfalme. Sasa hii maandiko ilitimia lini? Kuna kutimizwa mara mbili kwa hii maandiko. Wakati Yesu alipokuja hapa duniani alikuwa Masihi, kwa sababu alikuwa katika nyumba ya Daudi. Na alisema hivi katika Mathayo 1:16 inasema, Yakobo akamzaa Yusuf mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Kristo ni kusema Masihi aliyewekewa mafuta. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo Masihi.
Amen.
Na Masihi alikuwa nani? Katika Mathayo 1 mstari wa 23 nasema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Huyo Masihi kwa njia hii, hebu tushikanisha hapa. Huyu anaongezwa Mungu haki yetu ni Yesu Kristo, na atakuwa mfalme wa nyumba au kabila la Daudi, naye atakuwa Imanueli. Imanueli kumaanisha ya kwamba atakuwa Mungu amefanyika mwili ili sisi tupatiwe haki. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna njia ingine ya kufanywa haki kwa wanadamu isipokuwa Mungu akuje na utakatifu wake, awe mtu kama sisi, akiwa mtu kama sisi aangikwe pale msalabani ili achukue dhambi zetu, nasi tuchukue utakatifu wetu, na tukifanya hivyo atakuwa Mungu ni haki yetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo huyu mtu tunaongea kuhusu kwa njia nyingine alikuwa Yesu. Na katika Ufunuo Biblia inasema hivi, Ufunuo 22 mstari 16 inasema hivi, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi. I am the offspring, uzao wa Daudi, lile nyota, shina na mzao. Yeye ndiye mzizi, yeye ndiye mwanzilishi wa Daudi na ndiye anatoka kwa Daudi. Kwa nini anaitwa mwanzilishi? Kwa sababu yeye ndiye alianza ufalme wa Daudi. Alimwahidi atamfanya mfalme. Bwana asifiwe. Yeye ndiye Mungu aliyempatia ufalme.
Amen. Amen.
Kwa hivyo yeye ndiye mwanzilishi. Tena yeye ndiye atakuja, na akitoka pale mahali tulikuwa tumesoma tulisema hivi ya kwamba maana Bwana asema hivi, Daudi hatakosa kuwa na mtu wa kuketi katika kiti cha enzi cha nyumba ya Israeli. Atakuwa mfalme wa milele. Bwana asifiwe. Na akasema makuhani Walawi hawatakosa kuwa na mtu kusimama mbele zangu kufanya dhabihu daima.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Tutakuwa na kafara moja ya damu ya Yesu Kristo, kwa hiyo itakuweko kila wakati, na kwa hivyo hakuna haja.
Amen.
Kwa hii Biblia inasema hivi, kutakuja wakati wale makuhani wa Walawi watafika kikomo, mwisho, kwa sababu kutakuwa na huyu mfalme atakuwa kuhani na atakuwa mfalme. Bwana asifiwe. Kama Melkizedeki. Melkizedeki alikuwa mfalme na alikuwa kuhani. Kwa hivyo huyu, hebu tuseme kwa njia nyingine, yule kuhani wa Melkizedeki alikuwa Yesu kabla hajafanyika mwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa katika ile inaitwa neno, theophany. Na ile neno, alikuwa katika ile neno akafanywa mwili, Akageuzwa. Kwa hivyo hii tunasema ili Mungu awe haki yetu, Yehova haki yetu, ni kumaanisha Yehova Imanueli alitoka juu akajitwaa, kama vile nisema tumepewa katika Isaya inasema hizi, tumepewa kijana, a son has been given. Alipeanwa na nini? Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Yeye alimtoa kwa kutoka mbinguni akaja hapa akiwa neno akafanyika mwili. Hiyo ndiyo kutoa. Alipomtoa akazaliwa kama mtoto. Bwana asifiwe. Na alipozaliwa kama mtoto ni kusema Yehova sasa amefanyika mtoto, anazaliwa kama mtoto, na huyo mtoto atakuwa mfalme wa amani.
Amen. Amen.
Na huyu mfalme wa amani ni kusema mfalme wa Salemu, mfalme wa Jerusalemu, mfalme wa amani. Na akiwa mfalme wa amani ni kusema hivi, ataanza ufalme wa amani na ataanza ufalme wa haki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema hivi, yeye kwa sababu yeye ndiye mfalme wa amani na ndiye mfalme wa haki, anatawala dunia hii kama mfalme wa haki na mfalme wa amani.
Amen. Amen.
Tunaweza kusema sisi tuko na amani moyoni mwetu. Kwa nini? Yesu anadumu ndani yetu. Kwa hivyo tuna amani.
Amen.
Vile vile tunasema hivyo, tunasema tuna haki kama Yesu anadumu ndani yetu. Na yeye ndiye alikuwa Melkizedeki. Biblia inasema hivi ya kwamba tuna kuhani kwa sababu wakati ule ukuhani wa Walawi ulipofika kikomo, Yesu alianza ukuhani mwingine, na Biblia inasema sisi tu makuhani wa kifalme. Bwana asifiwe. Sisi ni makuhani wa kifalme.
Amen. Amen.
Na Biblia inasema katika Ufunuo, Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 3 wa 6 unasema hivi ya kwamba inasema ametufanya, katika Kiingereza inasema hivi, ametufanya makuhani, ametufanya makuhani. Hebu nisome pale, kwa Kiingereza inasema hivi, ametufanya, and from Jesus Christ who is the faithful witness, na kutoka kwa Yesu aliye mshahidi mwaminifu, the first begotten of the dead, aliyezaliwa kutoka kwanza wa kufufuka wa kwanza kutoka wafu, the prince of the kings of the earth, yeye ndiye mfalme wa wafalme. And unto him that loved us, na yeye alitupenda, and washed us from our sins, na akatusafisha kutoka dhambi zetu katika damu yake, and has made us and has made us kings and priests unto God, na ametufanya wafalme na makuhani. Bwana asifiwe. Ili atufanye makuhani na atufanye wafalme, ni kusema yeye ndiye mfalme wa wafalme, yeye ndiye baba wetu, yule Mungu, yule Melkizedeki, huyo ndiye Mungu wetu, na alituzaa kwa kutupatia Roho wake Mtakatifu.
Amen.
Sasa nauliza, ili sisi tuweze kuwa wa haki, iliwezekanaje watu wabaya kuwa wa haki wanawezaje? Biblia inasema hii katika Zakaria, katika siku hiyo wa Masihi kuna sehemu mbili. Kuna wakati Yesu atakuja katika millennium, ataweka ufalme wa haki, na huo ndio Wayahudi walikuwa wakigojea. Lakini hii maandiko, kwa sababu Yesu alikuwa Masihi, ilifanyika wakati alipokuja na akafungua mto wa kusafisha dhambi za watu. Kama tunaimba ya kwamba kuna mto utokao kwa mbavu zake pale Kalvari unaosha dhambi zote. Bwana asifiwe. Inasema hivi, katika siku hiyo watu wa nyumba ya Daudi Na wenyeji wa Yerusalemu watafunguliwa chemchemi kwa dhambi na kwa unajisi. Kisha itakuwa katika siku hiyo, asema Bwana wa majeshi, nitakatilia mbali majina ya sanamu katika nchi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yasikumbukwe tena.
Amen. Amina.
Mungu akija anasema hivi, atatoa katika Jerusalem. Na sasa tunaweza kusema kwa kiroho, katika hii Jerusalem mpya ambayo tumeingia, Jerusalem ya kiroho tumeingia, kuna chemichemi inayotoka pale msalabani Calvary, inatusafisha dhambi zote, na hakuna nitakatilia mbali majina ya sanamu katika nchi. Na katika nchi ufalme wa mbinguni ataondoa kuomba sanamu. Ni kusema ya kwamba amekuwa na chemichemi za kusafisha dhambi zote. Ulimwengu huu uko na dhambi, ulimwengu huu una mabaya, na isipokuwa Yesu akuja akusafishe, huwezi kuwa msafi. So kile tunauliza sisi tu Yerusalem ile ya mbinguni, na tuko na chemichemi kama Biblia inasema hivi katika Waebrania 12, bali nyinyi mmefikiria mlimani Sayuni. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Na mji wa Mungu aliye hai, the city of the living God. Na yeye mji, yeye ndiye Mungu anatawala ile mji wa mbinguni wanaitwa Sayuni, Yerusalemu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Huyu ndiye mfalme wa kiroho ambaye anatawala sasa, na sisi tunatawala pamoja na yeye.
Amen.
Yeye ndiye mfalme wa nuru, na ile nuru ni haki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu akawasema sisi ni kama mji umewekwa katika mlima wa kuleta nuru katika ulimwengu wote.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuko katika mlima wa Sayuni, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki.
Amen.
Tunakutana pale na roho za watu wenye haki. Kwa nini? Tumefanywa haki,
Amen.
waliokamilika.
Amina.
Tumefanywa haki na tumekamilika kwa sababu ya damu ya Yesu iliyosafishwa pale msalabani.
Amina.
Wakati mwingine inaonekana ngumu, lakini kwa kulinganisha tunaweza kusema hivi, kama sisi tuna amani wakati kuna dhoruba, tunaweza kupumzika. Hebu tupatie mfano. Wakati Paulo alipopigwa, alipokuwa jela, alikuwa na amani na akaanza kuimba mpaka usiku wa manane, ambapo malaika wa Mungu alikuja akafungua jela. Alikuwa na amani. Wakati walikuwa wanaenda Roma, wakakaa siku 14 bila kuona jua, wakakata tamaa. Alimwambia, nimeona malaika ambayo mimi ni wake, aliniingia na akaniambia hakuna mtu atakayepotea. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Unaweza kuwa na amani katika gharika. Unaweza kuwa na tena, kwa njia nyingine, unaweza kuwa na utakatifu miongoni mwa watu wenye dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni ngumu kidogo, kwa sababu Wakatoliki husema ya kwamba hakuna mtu anaweza kuwa mkamilifu. Hapana. Kama damu ya Yesu inaosha dhambi, na neno la Mungu limesema ya kwamba sisi tu wakamilifu kwa sababu tumeoshwa na damu ya Yesu, basi sisi tuko wakamilifu. Hebu nitasoma katika mahali pamoja tuone kama mtu anaweza kuwa mtakatifu. Katika kitabu cha Danieli tunaongea sasa kuhusu holiness. Tumeona ya kwamba Yesu ndiye yule chipukizi la Daudi, na yeye ni Masihi kwa sababu atakuwa mfalme na atakuwa na utakatifu. Na sisi tunapata utakatifu aje? Katika Danieli alisema ya kwamba katika ile maneno 6 ya Danieli ya kusafisha nchi za Israeli, alisema Kusudi ya ile muda wa majuma 70, moja yao ilikuwa kuleta haki ya milele, to bring everlasting righteousness, haki itakayodumu. Kwa hivyo mwenye haki ana haki inayodumu, kwa sababu kuna chemchemu inayoanza pale msalabani Calvary, inasafisha damu mtu kila siku. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Kwa hivyo tunakuwa na haki.
Amen.
Tena inasema, kuna mahali pengine anasema katika Isaia 35 inasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itakuwa njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita juu yake. Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Bali itakuwa kwa ajili ya watu hao. Kuna watu ambao kuna njia imetengenezwa, ina njia inaitwa njia ya utakatifu, na wale wanapitia pale ni watakatifu. Kama kuna watu wanapitia mahali na wanaitwa njia ya watakatifu, na wale wanapatia pale ni watakatifu na ni Wakristiano, ndio walio wakamilifu na watakatifu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kunawezekana kuwa na utakatifu mtu akiwa hapa duniani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Na inasema hivi katika hiyo njia ya utakatifu, inasema hivi, Isaya 35 inasema, wasafilio wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hata wakiwa wajinga hawatapotea. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Wanaongozwa na Roho, kama vile mwimbaji katika Galatia inasema, tembeeni katika Roho na mtafanya kamwe mambo yanayofanywa ya mwili. Bwana asifiwe. Hebu tutafute mahali pengine. Inasema hii katika Waefeso 4 mstari wa 24, na mkavae utu upya. Bwana asifiwe. Kuna utu upya, new creation, ulioumbwa kwa namna ya Mungu, which is created in the image of God, katika haki na utakatifu wa kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
In the righteousness and true holiness. Bwana asifiwe. Kuna utakatifu wa Mungu. Kwa hivyo kuna kitu Mungu ameweka ndani ya mtu ambaye ameokoka, anampatia haki. Hiyo ndiyo inaitwa Mungu haki yetu. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Na katika Wakolosai inasema hivi ya kwamba, Wakolosai 3 mstari wa 8 wa 9, msiambieni uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale. Umetoa ni kama umetoa nguo ya mtu wa kale, umeweka nguo mpya pamoja na matendo yake, mkivaa utu upya. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. You are created, unafanywa upya upate ufahamu, in the knowledge, sawasawa na mfano wa yeye aliyeumba. We are created to be like him who created. In a new man renewed in knowledge and after the image of him that created him. Kwa hivyo tunasema ya kwamba tuna ujuzi, knowledge, maarifa inayofanana na yule alituumba, kwa sababu yeye ndio anakaa ndani yetu na anatufunulia. Mahali pengine katika Petero wa pili wa kwanza, Second Peter mstari wa kwanza anasema, mstari wa 4, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo tupate kuwa washiriki wa tabia ya uungu, to become partakers of the divine nature. Tuna utu au tabia ya uungu mkiokolewa kwa uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Hii nchi, watu wenye dhambi wana tamaa inayodumu ndani yao, inakuwa kali kama mnyama. Bwana asifiwe.
Lakini sisi tumeokolewa kutoka ule unyama, tukawekewa kitu kingine. Huo ni uharibifu, the corruption. Bwana asifiwe. Lakini Yesu alipokuja pale msalabani, alikata ile mbegu ya dhambi, akaondoa, akaweka ingine, na ile ingine aliweka, ndio tunasema imeundwa. Hiyo ndio utu upya ulio na haki inayotokana na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukiwa na utu upya, ni Mungu anakupatia kwa sababu unaamini. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema hivi, God was made flesh and became the Messiah.
Amen.
Yehova alikafanywa mwili. Kwa nini alifanywa mwili? Kwa sababu akiwa Yehova hangetoa damu ya kuokoa mwanadamu. Ilikuwa anahitaji mtu anaitwa ndugu mkombozi. Bwana asifiwe. Na huyo ndugu mkombozi ndio tu angeweza kulipa, si mtu mwingine. Malaika hangeweza, Mungu hangeweza. Ilimbidi abadilishe utu wake kutoka uungu awe mtu, lakini alikuwa ndani yake alikuwa na uungu na damu iliyo safi, ili akiweka hiyo damu safi ndani yetu, na hiyo damu ni Roho Mtakatifu. Tukiwa na Roho Mtakatifu tunakuwa na utakatifu wa Mungu.
Amen.
Kwa hivyo tunaweza kusema ni Mungu utakatifu wetu. Hakuna njia ingine ya kusema mtu mwingine kama rais wa nchi hii sisi hapana rais.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye ni rais, lakini yeye akitupatia ule ufalme ukae ndani yetu, nasi tutakuwa madio na machifu, tunatawala na yeye. Kwa hivyo sisi, yeye Mungu alichotufanya, aliweka hiyo kitu ya ufalme ndani yetu, inaitwa Roho Mtakatifu, na yeye ndiye mfalme wa kanisa.
Amen.
Kanisa inaitwa the Messianic Kingdom. Bwana asifiwe. Na ile Messianic Kingdom ndiye anatawala, na sisi tunatawala pamoja na yeye.
Amen.
Bwana asifiwe. Inasema hivi, I was talking about Messiah, Messiah heads, watoto wa Masihi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi ni watoto wa Masihi. Kwa hiyo a Christian is a Messiah head. Kristo ni kumaanisha ya kwamba aliyewekwa mafuta. Na wakati sisi tunapopewa mafuta ya Roho Mtakatifu, tunakuwa Masihi kama yeye. Tunatawala pamoja na yeye.
Amen.
Tunaonyesha nuru ya Kristo. Kwa hivyo hata sisi tu Masihi. Na watu wengine hawajui ya kwamba Yesu ndiye alikuwa Yehova wa Agano la Kale. Wanafikiria ni Mungu wa pili. Hapana, ni yeye alijitoa akabadilisha nia yake. Kwa hivyo alikuwa anaitwa Imanueli, na Imanueli ni kusema Mungu pamoja nasi. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ametupatia nuru yake, tuseme tu, they are the light of the church today, the light of the world.
Amen. Amen.
Jesus said to the disciples, hao ndio nuru ya ulimwengu leo, wanaoleta nuru katika ulimwengu. Yesu aliambia wanafunzi wake, ye are the light of the world, ninyi ndimi nuru ya ulimwengu. Now you are a candle that is set on a hill. Wewe ndiye mnara ambao wa moto umewekwa juu ya mlima. A light that can be seen from everywhere. Nuru ambayo inaweza kuonekana mtu akiwa mahali popote. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni nuru ya Masihi. Hiyo ni nuru ya utakatifu. Tunatawala katika hii nchi yote, ulimwengu wote, tukiwa wenye haki. Bwana asifiwe. Ili wajue kuna Mungu aliye hai anayetawala kwa haki.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Katika njia ya kiroho, kwa sababu sisi tumeingia katika mji mwingine unaitwa Mlima wa Sayuni, mlima wa Mungu aliye hai, ambayo damu yake inaongea mazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Inaongea mazuri kutuhusu, si kama damu ya Abeli. Damu ya Yesu inasema sisi tu watakatifu kwa sababu tulinunuliwa na damu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anatufanya watakatifu aje? Bwana asifiwe. Mungu anafanya watakatifu aje? Alifanya ni hivi. Ni lazima mtu mmoja angekufa. Kondoo pale mwanzo alikufa ili Adamu asikufe. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaleta sheria ingine ya kwamba mtu anaweza kufa kwa ajili yako. Mtu anaweza kulipa deni kwa ajili yako ili wewe urudishiwe shamba lako. Na kule kurudishiwa shamba lako ni kurudisha haki yetu au utakatifu wetu tuliokuwa nalo ndani ya Adamu. Adamu alipopotea, nasi tukapoteza utakatifu wetu. Na Yesu akaja akafa, alimpeleka jehanamu. Bwana asifiwe. Nabii anasema hivi ya kwamba yeye alifanya hivi, alichukua Yesu akampeleka pale msalabani.
Amen. Amen.
Anasema hivi, when akasema alipolia ya kwamba Eli, Eli, Eli lama sabakithani, alisema my God, my God, why hast thou forsaken me? Kwa nini Mungu umeniacha? In the Garden of Eden, katika pale shamba la Gethsemane, the anointing left him. Ule upako wa Mungu ulikuwa juu yake ukamtoroka. You know, he had to die as a sinner. Ni lazima angekufa kama mwenye dhambi. He died a sinner. Alikufa akiwa mwenye dhambi. You know that? Unajua hivyo. Not his sins, si dhambi zake, but mine and yours. Alichukua dhambi zako, akachukua dhambi zangu. That is where the love come in. Hapo ndio ilikuwa upendo. How he took mine, alichukua yangu, akachukua dhambi zako, akawekewa. Alipowekewa akamaliza dhambi zote milele kwa wale wote wanayemwamini.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Akakufa kama mwenye. Kwa nini? Kama katika ile nyoka ya shamba ilikuwa imeonyesha nyoka aliyesulubishwa pale msalabani, ni dhambi zilizangushwa pale msalabani zikafa. Bwana asifiwe. Na alizokufa ikatolewa.
Amen. Amen.
Hakuna dhambi zetu zote zilisulubishwa pale msalabani. Akachukua Yesu akampeleka jehanamu, kwa sababu kila mtu yeyote atendaye dhambi anapaswa kwenda jehanamu kwa sababu ya dhambi, kuadhibiwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yesu alienda pale kwa ajili yangu, sasa mimi niko huru, niko na utakatifu ulionunuliwa pale msalabani.
Amen.
Kwa hivyo wale walio ndani ya Kristo Yesu si wenye dhambi hata kidogo.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ni watakatifu. Kwa nini?
Amen.
Katika tunatumia maneno tatu. Ya kwanza, kuhesabiwa haki, justification, ni kumaanisha ya kwamba katika koti ya mbinguni amekutazama, na akikutazama akasema huyo amekubali kwa imani, na kwa hivyo amekubali, una pesa, huyu amewekwa huru, hana dhambi kwa sababu deni yake ililipwa. Hatua ya kwanza ya utakatifu ni kuhesabiwa haki, kuhesabiwa haki kwa imani. Sehemu ya pili ya kuhesabiwa haki ni kutakaswa. Mungu anakuja anatoa roho chafu, mafundisho chafu inayodumu ndani yako kulingana na mila zako. Bwana asifiwe.
Amen.
Inatolewa, unasahau, mafikara yako inasahau. Kwa hivyo tumesoma ya kwamba tumewekwa maarifa ingine kulingana na yule aliyetuumba. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaleta maarifa ingine, kutakaswa kwa maji ya neno. Hiyo ndiyo sehemu ya pili. Na sehemu ya tatu ni kutakaswa, Mungu kutakaswa kabisa, Unakuwa na utakatifu wa milele na kupatiwa Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu ameona umetakaswa ya kutosha, na anakuja anadumu ndani yako. Mwili, hekalu yake imesafishwa, ametengeneza, ametoa dhambi, amechoma na moto dhambi zote. Sasa anaweza kukaa ndani ya hekalu. Kwa hivyo anaweza kusema sasa sisi ni Mungu utakatifu wetu, kwa sababu ni yeye anadumu ndani yetu na anafanya kazi yake akidumu ndani zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akatupatia uhaki ya kutoka milele hata milele. Na Biblia inasema katika Efeso 4 mstari wa 30 ya kwamba tuliwekwa muhuri mpaka siku ya kuokolewa kwetu itakapofika. Bwana asifiwe. Na akasema ya kwamba tukiwa ndani ya Yesu, ni nani anaweza kuwa kinyume yetu?
Amen.
Kwa nini? Tuko na ushindi. Kwa hiyo Biblia inasema sisi tu zaidi ya washindi kwa sababu ya yeye aliyetuokoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Utakatifu wa milele akaweka pale msalabani. Na wakati Yesu atakuja katika wale manabii wawili, atatoa dhambi kutoka kwa Israeli, na wale 1404 wataokoka, watakuwa Wakristiano. Na kutoka wakati ule millennium itaanza. Bwana asifiwe. Aweke katika hali ya kawaida utakatifu wa miaka 1000, na kutakuwa na kijia kuwa mwingine.
Amen. Amen.
Simba na ng'ombe watakula pamoja, watakuwa kila nyasi.
Yes.
Kutakuwa na haki ya milele, kutakuwa na amani ya milele.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa sababu Melkizedeki, yule mfalme wa Salemu wa amani, yule mfalme wa haki, atakuwa akitawala hapa duniani akiwa chipukishi la Daudi. Atakuwa jina lake litakuwa Yehova utakatifu wetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Na tuombe. Baba Mwenyezi, tunasema asanti kwa kutupatia nafasi hii tusikie kuhusu utakatifu wako ambao umetupatia, ukaja ukadumu ndani yetu kupitia pale msalabani Calvary, wakati lile damu lililopasuliwa, kutoka pale damu ukatoka uhai wa Mungu, na ule uhai ukaja siku ya Pentekote, ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yule aliye na uzima wa milele ako na amani ya milele, ako na haki ya milele, kwa sababu si yeye tena yuaishi, bali ni Mungu yuaishi ndani ya mtu. Asante sana kwa neno lako, tunakushukuru. Tusaidie kuelewa, wewe ndiye unafunua neno lako, na tunasema asanti, na baraka zako ziwe juu ya yeyote anayesikia, kwani tumeomba tukiamini katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen. Turudie hiyo pambio. Cha kutumaini sina, si uwezo wako, si utakatifu wako. Cha kutumaini sina, ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake tunasimama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, salama.